Wakati wa kwanza nilianza na mbuzi, nilinunua mbuzi kidogo, nikaona hali ya anga ni mbaya, nikatoroka kutoka Gafarsa nikarudi Merti. Wakati nataka kuuza mbuzi hakuna market. Sasa nikipeleka market mbuzi ile nilinunua na pesa kama 5,000 naambiwa 2,000. Kenye imenifanya niache mambo ya ufugaji, mimi ni mama, nyumba inanitegemea, watoto wananitegemea. Sasa jilali imekuja, nyasi hakuna nyasi mpaka uende mbali, na mimi siwezi nikatoka kwa boma niende mbali, ikanifanya nirudi kwa mambo ya samaki na kuku. Sasa hata kuku nikaona kuku sio mbuzi unachunga, unaenda naye nje, unatafutia maji, unatafutia nini, alafu sasa nikaamua hii kuku nikiwalea hapa, nikiwanunua niwalea hapa, haina stress mingi, haina changamoto nyingi. Zamani nilikuwa tu napika kwa sufuria na nyanya na kitunguu, sijui mambo ya value addition. Climate Smart wakanipeleka training workshop, nikajua mambo ya value addition, nikaanza kutengeneza fish balls, fish finger, fish samosa. Maisha yangu ikachange, nikasomesha watoto, sikuwa na boma, ninaishi hapa kwa familia. Sasa nikaanza kuchange, nikatafuta boma yangu, nikajenga nyumba. Hapo maisha yangu ikabadilika, nikaona iko mazuri kuliko ya mbeleni.